Alikuwa hapo bwana mmoja tajiri mmoja yule anaitwa Magwela, alikuwa na mabasi, akiwa na kampuni ya mabasi yule bwana.
Okay.
Sasa nikajiuliza, sijui nikachukue hela hapo. Maki mimi nilikuwa sisi tulikuwa tunaita kuchukua tu yani.
Okay, sawa.
Lakini nani wa kunipa company? Nyuso zote za vijana pale Maswa nikiziangalia kama za uchovu uchovu hivi.
Yeah.
Yaani sio hazijakaa kikazi. Nikashindwa sasa namshirikisha nani katika hii dili.
Mm.
Basi sasa huyu mwanadada alikuwa nilipokwenda kanisani siku hiyo, wakamaliza ibada, wakamsindikiza, kanikuta mimi nimeshafika.
Mm.
Kina dada wenzake wakamsindikiza mpaka pale kwenye gesti, kuta mimi nimo ndani pale, kuja na mwavuli wake mpya.
Sawa. Mm.
Lakini mimi nilikuwa ile gesti ilikuwa na vyumba viwili, katikati kuna kuwa na sebule, lakini mna share.
Sawa.
Zamani ilikuwa baa, baadaye wakaifanya kuwa gesti namna hiyo.
Okay.
Sasa mimi nikasikia watu wanaongea ongea pale na nini, sauti za kike. Na yeye mwenyewe nikamsikia sauti yake nikajua okay, ashafika.
Mm.
Sikuwaona wale akina dada. Lakini baadaye yule mwanadada aliingia ndani akaniambia, sema Mangwana bwana, kuna watu wanasali vizuri.
Mm.
Nilikuwa kanisani. Wale watu wazuri kweli kweli, yani wanasali, wanaimba, wanasifu Mungu. Yani mimi tuliposambaratishwa tu na mvua, nilifika hapa, watu walibaki huko, wale walikuja wenyeji wa kule wakanihubiri neno la Mungu, nikaenda nao.
Mm. Mm.
Na ndio wameninunulia na mwavuli. Bwana, wale watu safi sana. Neno zuri la Mungu, wengine wanaandika, mchungaji wao anafundisha.
Mm.
I say, wanasema na mpaka Jumapili ndio wanamaliza.
Sawa.
Unaonaje Mangwana tukienda pamoja?
Mhm.
Nikamtazama, nikamwambia sikiliza wewe, katika upumbavu ambao sitaki kuusikia, huo ndio namba moja.
Mm.
Unaona sina njulu hapa. Wakati huo hela zilikuwa na jina la mitaani inaitwa njulu.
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 Sawa.
Unajua hela zimebandikwa majina mengi sana.
Nafikiri kila zama.
Kila zama ya.
Mm.
Basi kwa inaita njulu. Unaona sina njulu hapa, afu unaniambia sijui nini.
Mm.
Au kusali kusali. Nenda mwenyewe kasali mwenyewe. Usiniambie tena mambo ya kusali. Lakini alifurahi kwa sababu nilisema nenda mwenyewe. Ina maana nimetoa ruhusa aendelee kusali.
Kusali. Mm.
Sasa yananijia mawazo. Hapa naona nihame tu. Niondoke niende Bariadi. Lakini nawaza na Bariadi bila shaka hali ni kama hii.
Ndio.
Nikajikuta nimeganda hapo Maswa. Wenzetu hawapigi simu, wenzangu hawanipigiwa, hawanitumii ujumbe wowote.
Mhm.
Wazo la kwenda Bariadi limekufa. Maana naona hata Bariadi hali ni kama hivi hivi tu.
Yeah.
Nikaamua kucancel mpango wa kwenda Bariadi. Nikasema ngoja nisubiri labda kesho, kesho kutwa mvua itapungua, nifanye show zangu.
Sawa. Mm.
Wazo la kwenda kumvamia Magwela limefutika, maana nimekosa vijana wa kunipa company.
Sawa.
Sasa kesho yake
Mhm.
walipomaliza ibada, huyu mwanadada niliyekuwa naye akamwendea kiongozi wa akina mama pale.
Mm.
Mimi ndio maana hizi idara za akina mama makanisani naziheshimu sana.
Ndio.
Akaambia, dada, huyu bwana anayezunguka kwenye gari kila siku anafanya maoni, anataka kutangaza michezo lakini mvua inasambaratisha watu.
Mm.
Huyo ni naye mimi. Yale maneno mlioniambia mpaka yakanishawishi kuja hapa, naomba mwambie na yeye aje.
Mm. Mhm.
Yule mwenyekiti wa akina mama kanisa la TAG halikuwa na watu wengi wakati ule, ilikuwa na watu wachache tu kama 18 hivi, maana halikuwa na muda mrefu toka limefunguliwa pale.
Yeah. Ndio. Sawa.
Na mchungaji wake namkumbuka mpaka leo, jina lake anaitwa Celsus Bialugolora. Mpaka hivi sasa yuko Mwanza pale.
Sawa. Okay.
Mwanza mjini kuna mtaa mmoja unaitwa Nyakato.
Nyakato.
Yes, ana kanisa pale.
Sawa.
Lakini sasa hivi anaongoza kanisa la EAGT.
Sawa.
Yuko Nyakato Temeke, mtaa unaitwa Temeke pale Nyakato, Mwanza.
Aha.
Celsus Bialugolora Ndio alikuwa mchungaji wa kanisa hilo.
Mm.
Akawaita baada ya ibada, yule mwenyekiti alipopokea taarifa hiyo kutoka kwa huyu mwanadada, ni jioni sasa, mvua inaendelea kama kawaida.
Mm. Sawa.
Watu wanatoka kanisani, wanaondoka kila mmoja kwenda kivyake, lakini akawabakisha pale akina dada watatu
Watatu.
na yeye mwenyewe akiwa wanne.
Mm.
Akaambia kina dada, huyu binti analo jambo ambalo amenishirikisha na mimi nalileta kwenu.
Mm.
Hivi kumbe huyu bwana ambaye anazunguka anafanya mizunguko ya kutangaza mambo ya michezo, wako naye huyu dada.
Mm. Ndio.
Wakati huo nimeisha kuwa maarufu sana, kwa sababu Maswa ni mji makao makuu ya wilaya, lakini sio mkubwa sana.
Eh. Eh.
Kwa hivyo kukitokea tukio lisilokuwa la kawaida, rahisi kusambaa mji mzima, linajulikana.
Linajulikana. Mm.
Nikawa nimejulikana kwa sababu ni siku ya nne sasa nazunguka na gari bila kufanya michezo.
Sawa.
Kwa hiyo nimesha kuwa maarufu.
Mm.
Sasa yule mwenyekiti akawapa maagizo, akaambia tunaanza maombi ya mnyororo. Unajua kwa kanisa lililopona, kiongozi wa idara anaweza akatoa oda bila kufanya kikao na ikafanyiwa kazi.
Sawa.
Akaambia utaanza Mama Specioza, baada ya Mama Specioza utafuata Mama Georgia, Mama Georgia utafuata Mama Sergei.
Mhm.
Kulikuwa na majina mle.
Sawa.
Fuata Mama Sergei, na kisha alikuwapo mama mmoja ambaye alikuwa ni mke wa mtunza hazina wa wilaya.
Sawa.
Sasa naye kapewa zamu. Kina dada wale wakaanza maombi ya mnyororo, wanafunga kwa ajili yangu mimi.
Sawa.
Hawali, wanafunga kwa zamu. Yaani maombi ya mnyororo.
Okay.
Sasa mle ndani ya kanisa, wakati maombi yanaendelea, mimi hili na hili sina. Mimi sio kaka yao, sio mjomba wao, lakini wanajikusuru kula na kunywa, wanajitesa na njaa kwa ajili yangu mimi.
Mm.
Najiuliza mimi ni nani hasa mpaka hao wanajiumiza namna hii.
Okay.
Nilikuja kujiuliza hiyo baadaye, lakini kwa wakati huo sikujua kwamba kuna nini kinaendelea.
Ndio.
Kumbe kuna watu wanalala wanashinda na njaa kwa ajili yangu mie, wananiombea ili Mungu aniokoe. Kabla ule mzunguko haujafika mwisho, yani umepokelewa na mtu wa tatu.
Sawa.
Ukumbuke namaliza wiki sasa hapo Maswa.
Okay.
Mzunguko umefika siku ya tatu.
Mm.
Kijana mmoja wa kanisa hilo, kijana wa kiume wa kanisa hilo,
Sawa.
usiku huo akakosa usingizi kabisa. Kila akilala usingizi hauji. Kila akifanya hivi hakuna usingizi.
Eh.
Usiku wa manane akaamka akaanza kuomba.
Mm.
Akaombea idara za kanisani kwake, akaombea mchungaji. Walikuwa nasali shuleni hao watu.
Sawa.
Pale Maswa mjini kulikuwa na shule moja ya msingi inaitwa shule ya msingi Binza.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa nasali pale. Akaomba ili Mungu awajalie wapate uwanja wa kujenga kanisa na nini.
Mm.
Sasa alipoingia kuombea watu walioko mjini ili Mungu awakumbuke na kuwaongoza, amini kuwaokoa,
Eh. Yeah.
akajisikia analia sana.
Mm.
Alilia sana, yani alisikia maumivu makubwa sana kutoka ndani. Ghafla akasikia kimya,
Mm. Mm.
yani hata upepo asikii unavovuma, hata ndege, hata nini, kimya.
Okay.
Akatulia katika kutekeleza hali hiyo.
Mm.
Ndiposa akapokea sauti nzito inatoka kifuani mwake yeye mwenyewe.
Okay.
Huyo mtu anayezunguka anatangaza michezo,
Mm.
nenda kamwambie nina haja naye, kamwambie.
Mm.
Masikio akafunguka, akaanza kusikia vitu vingine kama kawaida.
Okay.
Kila akijaribu kupotezea, sauti inajirudia.
Mm.
Akajua ni Bwana amesema naye. Akajibu akamwambia, sawa Bwana, nitampelekea ujumbe. Kesho yake mimi nimo ndani pale barazani pale, nakaa pale nafanya tafakari zangu, mvua haitaki kukatika, wenzangu hawanitumii ujumbe.
Ndio.
Sasa hii hali hii itaendelea mpaka lini? Nikasikia mlangoni hodi. Yule dada alikuwa ametoka wakati ule, alikuwa ametoka kidogo.
Mm.
Nadhani maanake hatukuwa mbali kutoka kwenye mgahawa. Nihitaji ni bwana nani? Kakashusha pumzi. Kalikuwa na tabia ambayo mimi sikuipenda kidogo.
Kalikuwa?
Kalikuwa na tabia ambayo mimi sikuipenda sana.
Ah, sawa.
Yaani kalikuwa kanaonyesha kujiamini, hakaogopi. Sasa mimi kwa ule mwamba niliokuwa nao na ujeuri jeuri, nimezoea watu, mtu akiwa mbele yangu anakuwa na uoga uoga ile, eh?
Eh. Ah.
Ile mitikasi, mikwara mikwara, mitulinga na vitu kama hivyo niliokuwa nayo kwa wakati ule.
Mm. Eh.
Lakini kale kabwana kametulia. Kasema, kaka Mangwana, tunajua shule umekwenda, miji mingi umetembea. Kabla ya hapo kwanza nilikauliza, huyo bwana naye nihitaji ni bwana nani?
Mm. Okay.
Tabia ambayo sikuipenda ni ile hali ya kujiamini, ya kutokuwa na haraka katika kusema.
Mm. Mm.
Kakashusha kwanza pumzi. Bwana Yesu anakuhitaji.
Mm.
Sasa mimi jina la Yesu halikuwa geni sana kwangu kwa wakati huo,
Ndio, ndio.
ila elimu niliyokuwa nayo mimi ni kwamba Yesu ni brother mmoja yuko zake mbinguni, hataki dhambi.
Mm.
Basi
Okay.
zaidi ya hapo sielewi kingine.
Sawa.
Unasemaje wewe? Bwana Yesu anakuhitaji.
Mhm.
Nikakwambia wewe, kuna watu wanaibiana kule, kuna watu wanapigana, wanauana. Mimi ndo ameniona akanicha, mimi ndo amekutuma wewe.
Mm.
Kijana, hebu angalia sana. Wewe mimi ndo amekwambia uje kwangu.
Mm.
Kakashusha pumzi tena. Lakini hiyo ilikuwa inanikera kweli.
Okay.
Kakafanya kama angenituma huko unakosema ningekwenda huko, lakini amenituma kwako, anakuhitaji.
Yeah. Ndio. Mhm.
Sasa mimi jina la Yesu halikuwa geni sana kama nilivyosema mwanzo.
Eh.
Nilikuwa namuelewa Yesu katika namna hiyo kwamba ni blaza yuko zake mbinguni, hataki dhambi.
Ndio. Ndio.
Basi sasa unaponiambia ananihitaji, nikatulia kimya, nikaanza kukatafakari. Hivi aka hakawezi kuwa ka polisi kweli aka?
Mhm.
Kasiwe kametumwa kutoka Mpanda.
Eh.
Wakati nakatafakari namna hiyo, kakaendelea.
Mm.
Kaka Mangwana, tunajua shule umekwenda, miji mingi umekwenda, Mungu amekujalia una maguvu,
Mm.
unajulikana. Lakini kaka Mangwana, sikitiko langu ni kwamba umaarufu na umashuhuri ulionao havitakuokoa na adhabu ya Jehanamu.
Mm.
Kalipotaja neno Jehanamu,
Mm.
macho yanakatazama kenyewe, lakini ikajiumba taswira katika ubongo kwamba ninaona mbele yangu karai pana.
Eh. Mm.
Magharibi sio ni mwisho, mashariki sio ni mwisho, lakini ni umbo la duara inaelea angani ikiwa juu ya moto wa rangi ya bluu bila mafiga, moto mkali, zile ndimi za moto zinataka kufunika hilo karai lenyewe.
Mhm. Mm.
Nikapewa kunyanyuka juu. Yaani moto ni mkali kama ule moto wa unaotoka kwenye gesi, kwenye chupa ya gesi, unaona wale wanaolainisha vyuma wale.
Ndio. Ndio.
Nikapewa kupanda juu nipate kuangalia ndani ya karai. Yaani wakati huo simuoni huyu kijana, ingawa macho yangu yanamwangalia yeye, lakini simuoni, ninaona hiyo taswira.
Sawa. Karai.
Nikaona ndani ya lile karai kama kikaango cha moto. Karai limebadili rangi, limekuwa jekundu kwa ukali wa moto, halafu linafuka moshi mwembamba. Kidogo nikaona mfano wa kiganja cha mwanadamu unataka kufunika, kiganja kinataka kufunika karai, lakini hapa kwenye kiganja ikafutuka miili mingi, hesabu sina, ni mamilioni
Okay.
ya wanadamu, lakini katika miili midogo midogo wote wananing'inia, miguu inalenga karai. Kwenye utosi ni kama vile wamegandishwa na gundi namna hii. Kile kiganja kikiyumba kidogo, wote miguu inayumba yumba namna hii, lakini chini yao ndio kuna hilo karai jekundu kwa moto mkali ulioko chini yake. Moyo wangu ukafa ganzi ya uoga, nikasikia baridi ya uoga moyoni. Nikasema, hey maskini, hivi akidondoka humo inakuwaje? Hii miili hao watu wanaoning'inia huko wakidondoka inakuwaje? Wakati nawaza namna hiyo, kile kiganja kikapukutika wote, no, kile kiganja kikatikisika, wote wale wakapukutika ndani ya kile kikaango. Nikaona povu la mafuta ya miili yao, yani ni kama pande la samaki aliyenona, ukilitupa ndani ya kikaango linayeyuka na linajikaanga kwa mafuta yake lenyewe.
Okay. Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa. Watu wanalia ndani ya povu la mafuta yao, wanalilia kifo, lakini kifo hakuna. Wanajipiga, wanalaumiana. Karai kubwa, watu wengi, mafuriko, wote wanakaangwa, wanarukaruka, wanajipiga. Ukienda juu unarudi ndani ya povu la mafuta, wanalilia kifo, kifo hakuna. Nilisikia uoga wa ajabu sana. Natikisa kichwa ili picha iondoke, hakuna. Ndipo nikasikia sauti ndogo sikioni, unaweza ukawa mmoja wao. Nikatikisa kichwa kwa nguvu tena, picha ikaondoka. Ndio kwa mara ya kwanza namuona tena yule kijana akiwapo pale mbele yangu.
Okay.
Sasa sikumchukulia kama nilivyomchukulia mwanzo, yaani niliona kama mtu wa kutisha huyu kijana. Midomo ilibaki wazi, eti kijasho chembamba cha uoga kinanitiririka. Mimi nilikuwa jeuri, ningeweza kumwambia wewe dogo, nyanyuka, potea, lakini badala yake nimeshuka.
Wow.
Nikamuuliza, sasa kijana, nifanyeje? Akaniambia, kaka Mangwana. Kwanza mimi nilidhani na yeye ameiona hiyo picha, lakini hakuona chochote, ilikuwa ni mimi tu ndo nimeona.
Ah, sawa. Okay.
Namuuliza, sasa kwa yote haya nifanyeje? Naamini na yeye ameona. Akaniambia, kaka Mangwana, la kufanya hakuna, cha kukuokoa na adhabu ya Jehanamu. Mpaka wakati huo naamini na yeye alikuwa anaona. Piga magoti na mimi nitaomba kwa ajili yako. Yesu aingie na amiliki maisha yako. Kusema ukweli, sikujua nimenyanyukaje, wala sikujua, nilijikuta tu nimepiga magoti mbele ya kale bwana.
Ndio.
Kamjamaa kembamba, kamekaa kama mwanariadha fulani hivi, pandikizi jitu jabari iliyoshindikana linakapigia magoti hako kamtu.
Okay.
Mpaka kwa pointi hiyo, naomba wale wenye huduma ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, msiogope mtu, umbo lake, cheo chake, wala historia yake, kwa sababu hamwendi peke yenu, Bwana atakwenda pamoja nanyi.
Amen.
Taswira niliyoiona kweli ilinifanya nikaheshimu kaka bwana, nikaingiwa na hofu ya kukaogopa. Kwa hiyo nikawa tayari kwa kila katakachosema.
Mm.
Piga magoti nami nitaomba kwa ajili yako. Mzima mzima nikajikuta nimebonyea chini. Kakaniambia sema maneno nitakayoyasema.
Mm.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini nilipotamka ile Bwana Yesu ya kwanza, mlango ulikuwa bado uko wazi, maana tangu alipoingia
Mm. Eh.
hakakufunga, na mimi sikutaka kafunge kwa sababu nilijua kana shida ndogo kanaondoka saa hiyo hiyo.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Kwa hiyo mlango ulikuwa bado wazi.
Mm.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kakasema, hebu sema Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Sasa kabla sijasema ninakuja kwako, nikakwambia sasa dogo, funga basi mlango, unacheki masela unanicheki, unanisalia salia hapa. Rudisha mlango kwanza wewe memba.
Hey. Eh, eh.
Kakarudisha mlango, ndo kakaendelea kuniongoza, kunisalisha sala ya toba.
Eh.
Baada ya pale kakaingia sasa kwenye kuniombea.
Ndio.
Kalipoweka mkono hapa, haise, nilisikia msisimko sijawahi.
Mm. Okay.
Na kama ningekuwa nimesimama pengine ningeanguka.
Ndio ndio.
Yaani nilisikia kama mishale inatoka nje, kama mishale midogo midogo mingi, kila eneo la mwili mishale inatoka kama mishale.
Mm. Mm.
Sisikii maumivu kama inaingia, naisikia maumivu kama mishale inatoka.
Okay.
Huo msisimko ulidumu kama kwa sekunde 3-4 hivi.
Ndio.
Baada ya hapo nikajisikia mwepesi, hapo nikajisikia raha ya ajabu moyoni.
Okay.
Utadhani kuna mtu ananipulizia manukato ndani ya moyo, poda.
Amen.
Utadhani nimeshinda biko ya milioni 50 wakati tiketi nimecheza ya shilingi 1000.
Hela nyingi. Eh. Eh.
Nimeshinda bahati nasibu ya milioni 50.
Mm.
Nilijisikia namna hiyo, raha ya ajabu sana.
Yeah.
Nikajiuliza mpaka mwenyewe raha yote imetoka wapi?
Mm.
Baada ya pale kalika bwana kakasema, sasa karibu sana kanisani.
Yeah.
Ulichokifanya ni kizuri. Kuanzia sasa jina lako limeandikwa mbinguni. Sasa leo tuna semina inaendelea,
Mm.
karibu sana kanisani.
Okay.
Sasa wakati kananiambia karibu sana kanisani, mke wangu alikuwa ameshaenda.
Mm. Yule binti.
Yani maanake nilikuwa sasa nimeshaanza kumzoea, nimeshaanza kumkubali kwamba hawezi kunifanyia ujinga ujinga ule.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikamfanya kama mke, lakini nilikuwa bado sijamwamini sana kulala naye chumba kimoja.
Okay. Okay, sawa sawa. Mhm.
Sikwenda siku hiyo
Mm.
kwa sababu hakupatikana mtu akuja kunipeleka. Na kale kabwana kalipomaliza tu maneno hayo, si kwa nini nako kalitakiwa kaende na mimi, lakini hakakondoka na mimi, ila kilichobaki ndani kilibaki kinanipekecha sana.
Mm. Ah, sawa. Okay. Okay.
Lakini nikashindwa nani nipeleke kule na kwenda peke yangu, naona yani nilikuwa najiona kama doa hivi.
Okay.
Hadi yule mama alipokuja nikamwambia, ilikuwa ni Jumamosi, kesho yake ni Jumapili.
Sawa.
Nikamwambia kesho na mimi nakuja kanisani. Kuna mmoja wenu kule amekuja kunisalia hapa niliyoyaona, kesho na mimi nakuja kanisani.
Mm.
Yule mwanamama, yule mwanadada yule kafurahi kweli kweli.
Mm.
Kweli kesho yake na mimi nikazama kanisani.
Mhm.
Sasa niliingia kipindi walikuwa na msifu, walikuwa na sifu. Walikuwa ni kipindi cha sifa.
Kilikuwa kipindi cha sifa.
Yes.
Chumba kimejaa.
Chumba kimejaa kama ofisa.
Mm. Ndio.
Kitanda kizuri, godoro,
Mm. Yeah.
nchi nane sijui zile.
Yeah.
Maisha yakaanza pale, yakaendelea. Nikahamia kwenye kile chumba, Yaani wale ndugu zangu wale tuliachana nao Shinyanga, si watafuti, hawanitafuti.
Eh.
Mungu ametengeneza ukuta kati ya mimi na wao, hakuna tena mawasiliano.
Na kafuta kabisa shauku ndani ya mioyo kabisa.
Na alafu nikaingiwa na kwamba siwataki, nikaingia roho ya kwamba siwataki wala mambo yao siyataki.
Sawa.
Ujambazi nikauchukia.
Mm.
Kwanza ile kitendo cha wale watu walivyonikaribisha,
Upendo.
upendo ule.
Mm.
Halafu anajua Mangwana hana kazi, kazi yake ilikuwa ni mambo ya michezo ya kishetani, walikuwa wanasema ya kishetani.
Mm. Okay.
Sasa ameamua kuachana nayo, amejisalimisha kwa Yesu, kwa maana hiyo hana kazi.
Mm.
Wakachanga chakula bwana,
Mm.
huyu debe la mahindi, huyu maharagwe, huyu nini, chakula.
Mm.
I say, nikajiuliza nilikuwa wapi zamani?
Okay.
Lakini imani yangu niliamini hakuna kabisa watu wengine wa namna hii Tanzania. Yaani niliona kama vile hii ndio dini ya kwanza kuingia hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo wazo la kwenda mahali pengine na kuiacha Maswa lilifutika kabisa.
Sawa.
Kumbe watu hao hata Biharamulo wapo, kumbe watu waliookoka hata Dar es Salaam wapo, hata Shinyanga, hata Maganzo, hata wapi wanapatikana watu
Mm. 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 Wakiwa na upendo ule ule.
wakiwa na upendo ule ule. Sikujua kama wapo mahali pengine Tanzania, nilijua ni pale pale Maswa tu basi.
Mm.
Yani upendo walionifanyia,
Yeah.
wakanichangia vyakula, maharagwe mengi sana, mahindi mengi, hela nini.
Yeah.
Lakini kanisa lilikuwa na watu wachache, wala hawakuwa wengi, hawakuwa wengi.
Wakuwa wengi sana. Eh.
Nikaamua kuishi pale. Mara kwa mara nakuja kunitembelea, lakini nikawa namuuliza mchungaji, hivi mchungaji, hii michezo ya kujirusha sarakasi na nini, kwani ni dhambi?
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Akasema sio dhambi mwanangu, sio dhambi, ni mazoezi ya mwili, ila tu kusiwe na madawa unayotumia.
Mm. Sawa.
Nikamwambia hapana, ni mazoezi tu. Ah, mazoezi hayana shida.
Eh.
Sasa nikaendelea kukaa pale, sina kazi, hii mizunguko nimeikata.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sasa mchungaji, mimi sina kazi, nitafanyaje?
Mm.
Taishije yani?
Mm.
Hapa sina mjomba, sina nani, na haiwezekani kanisa wao wananifanyia kama walivyonifanyia hivi kila siku.
Mm.
Nahitaji na mimi niwe na kazi, naomba uniombee mchungaji.
Sawa. Mm.
Mchungaji Celsius Byalugolora, ambaye kwa sasa ni mchungaji wa kanisa la EAGT Temeke Nyakato Mwanza,
Mm.
kaniambia kijana, usiwe na tabu.
Mm.
Akapiga magoti akaniombea Mungu anipe kazi.
Mm.
Haikupita wiki nikaletewa dondoo ya taarifa,
Ndio.
bwana
Mm.
halmashauri inatangaza kazi idara ya utamaduni.
Okay.
Sasa kwa mambo yako haya mazoezi mazoezi na michezo na nini, unaweza ukawafaa. Nikaenda bwana kwenye usaili,
Aha. Eh.
sikuwa na cheti chochote, maana mimi nimesomea Uganda form 1 mpaka form 6 Uganda,
Sawa. Ndio. Mm. Mm.
na form 6 sikumaliza, niliondoka Uganda miezi mitatu kabla ya kugraduate hiyo,
Eh.
kwa sikupata cheti. Lakini tu wale wasaili waliponizungumzisha Kiingereza, ikawa nazungumza vizuri, kuandika na nini, wakaangalia ile body structure yangu, physique,
Mm. Mm.
muonekano wangu na mazoezi.
Ndio.
Baadhi yao walikuwa wameshaniona wakati nafanya fanya mazoezi na watoto watoto pale.
Sawa.
Moja kwa moja ikaenda afya kupimwa, majibu yakawa mazuri, nikapata ajira
Okay, okay.
serikalini ndani ya halmashauri ya wilaya ya Maswa.
Mhm.
Nikapewa majukumu ya kazi pale idara ya utamaduni, nikiwa chini ya afisa utamaduni pale alikuwa anaitwa Severini Mutegeki, Muhaya mmoja hivi.
Okay.
Mimi ni Muha, Muhaya ni mtani wangu, alikuwa anaitwa Severini Mutegeki.
Oh, sawa.
Basi nikawa afisa chini yake, msaidizi idara ya utamaduni.
Sawa.
Ndivyo nilivyoanza maisha pale Maswa.
Okay.
Lakini baadaye nilihamishiwa wilaya ya Biharamulo. Lakini kabla ya kwenda Biharamulo nilipelekwa Bukoba kwanza kwa muda. Ndio nikaripoti Biharamulo kikazi.
Sawa.
Ya. Ingawaje niliumia sana kutengana na wale ndugu zangu wa Maswa pale.
Wapendwa.
Ya. Nilikwenda tu kusoma, niliporudi nikaambiwa sasa unahamishwa.
Okay.
Nikahamishiwa wilaya ya Biharamulo kama afisa utamaduni msaidizi daraja la kwanza.
Sawa. Sawa.
Nakumbuka na sintosahau. Mpaka wakati ulipofika, nimetumikia serikalini kama miaka 4 hivi. Miaka kama 4 tu.
Sawa.
Bwana akaniita, kaniambia nilikupa kazi ya serikali ili ukae chini ya wachungaji wakufue, na sasa umefika wakati wa mimi kukutumia.
Amen.
Hapo ndipo nilipojihudhuru kazi kwa hiari yangu mwenyewe na kuingia moja kwa moja katika utumishi wa kumtumikia Mungu.
Yeah. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tupe safari ya utumishi
Safari ya utumishi
kwa ufupi, maana ni ndefu pia.
ya wito niliupokea nikiwa Biharamulo, wilaya mojawapo kati ya wilaya za mkoa wa Kagera.
Okay. Sawa.
Kwanza jinsi nilivyoitwa,
Sawa.
nilipata njozi kwamba nipo uwanja wa CCM Kirumba.
Okay.
Ni uwanja niliokuwa naujua kwa sababu niliwahi kufanya mambo ya michezo, niliwahi kufanya mara nyingi tu pale Kirumba.
Yeah, sawa.
Wakati fulani nilifanya nikishirikiana na Mkongo mmoja, alikuwa anaruka magari akiwa juu ya pikipiki. Pikipiki na paa angani, anaruka magari 6, 8.
Okay.
Sasa tukashirikiana naye pale. Kwa hivyo Kirumba nilikuwa naifahamu, haikuwa mara yangu ya kwanza. Hata mwaka 85 nilikuwa uwanjani pale wakati Simba anamtandika Al Ahly ya Misri bao
Oh, sawa.
2-1.
Okay.
Bao la kwanza akifunga Mtemi Ramadhani na bao la pili akifunga Zamoyoni Mogela, ambapo bao lililofungwa la Al Ahly alifunga kijana mmoja alikuwa anaitwa Allahumma Yu.
Oh. Sawa.
Nakumbuka mpaka leo. Kocha wa timu ya Simba alikuwa ni Abdallah Kibadeni.
Okay.
Nambari 5 aliye defense vizuri kabisa kwa upande wa Simba alikuwa ni Twalibu Hilali. Nakumbuka mpaka leo.
Oh, safi.
Lakini mtangazaji wa redio aliyekuwa anatangaza matangazo yale alikuwa Salim Mbonde.
Sawa.
Sitoka nisahau.
Okay.
National Al Ahly ya Misri ilipigwa hapo Kirumba nikiwamo ndani. Jamaa aliyekuwa nyuma yangu kwa furaha alinitandika ngumi kwenye bega, maumivu yalidumu miaka 2.
Eh.
Yanakwenda nauma kidogo kidogo, yanapungua kidogo kidogo. Ngumi ya maana, sijui alikuwa na kisa na mimi, lakini mimi sikutaka kumrudishia kwa sababu nilijua ni furaha tu.
Alikuwa anashangilia.
Alikuwa anashangilia.
Okay.
Kumbe unashangilia unapiga mwenzako bwana namna ile. Mpaka mimi nidhani nimevunja mfupa wa bega hapa.
Okay, okay.
Lakini kwa kuwa na mimi nilikuwa katika kushangilia, wala sikumsikia maumivu, ila niliona wakati ananidunda hiyo ngumi.
Okay, okay.
Basi hali ya namna hiyo. Kwa uwanja wa Kirumba nilikuwa naujua.
Sawa.
Sasa nikaijiwa na njozi moja kwamba nipo uwanjani pale kwenye high table ninahubiri maelfu ya watu, lakini uwanja ule haukuwa na nyasi jinsi nilivyouona.
Okay. Okay.
Ulikuwa na udongo mwekundu. Ajabu hiyo.
Okay.
Watu wamevalia mavazi meupe mazuri, suti zao nzuri, lakini wamekaa chini kwenye vumbi wananisikiliza mimi. Ni njozi hiyo. Lakini
Okay.
nikahubiri kwa ujasiri hatari. Watu wanabubujika, watu wanapunga mikono, naita watu kuokoka, wanakuja wengi kuja kujisalimisha kwa Yesu. Hiyo ikaisha.
Okay.
Nikawa sijui wakati huo bado ni mtumishi serikalini,
Okay, sawa.
lakini ndio process Bwana anatumia, anaanza kuniita.
Okay.
Haikupita siku 2 nikaona tena kwamba tumekaa nje ya nyumba yetu, mimi na mke wangu huyo,
Ndio.
tunaimba. Mimi sio kuimba, yeye anaimba, Mimi namuitikia, lakini watu wanakuja eti wanavutika na uimbaji wangu wetu, eti
Na kuimba ujui.
na kuimba sijui.
Ndoto ila ni njozi hiyo.
Ni njozi.
Yeah.
Wanakuja na viti, lakini jioni sana jua linaelekea kuzama.
Yeah.
Kila anayekuja anakuja na kiti.
Sawa.
Kidogo mafuriko ya watu wengi. Nikaambiwa na sauti moja, wahubiri watu hawa.
Okay.
Nikaingia ndani kuchukua Biblia. Sasa ndani ni giza, kwa sababu nje ndio jua linazama, lakini ndani imekuwa giza zaidi.
Okay.
Lakini nilipofungua Biblia, ule mwanga wa weupe wa karatasi ukang'aa nyumba yote, kama vile ameweka taa za balbu sijui za watts ngapi.
Ulipofungua Biblia.
Nilipofungua Biblia nikaonyeshwa andiko kutoka, ilikuwa ni Matendo 17:30, sintasahau.
Okay.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahala watubu.